Kichwa ni kuishi maisha yenye ushuhuda mzuri. Sasa shuhuda tumeshagundua kuwa ni aina fulani ya matendo. Kwa kuna aina kuu mbili za shuhuda. Kuna ushuhuda mzuri au kuna ushuhuda mbaya. Yesu asifiwe. Kuna ushuhuda mzuri lakini pia kuna ushuhuda mbaya. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19. Soma mstari wa 19 mpaka wa 22.
Galatia 5:19 imeandikwa, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, shuhuda, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Amen. Bwana asifiwe. Sema kwamba yule mtoto ana tabia mbaya sana, lakini ukienda kuangalia kwa undani tutakuta ni aina ya matendo ambayo anakuwa anafanyaje, anayafanya. Sawa. Kwa kwenye kitabu cha Galatia sura ya 5 mstari wa 19 mpaka wa 21 unaeleza habari za matendo ya mwili. Kuna muda tunaweza tukasoma tu ni habari ya matendo ya mwili, lakini kaangalie watu wenye shuhuda zisizo nzuri, utawakuta kuna matendo mengi wanayafanya ambayo yanaendana na mstari wa 19 mpaka mstari wa 21. Kwa hiyo matendo ya mwili ni dhaifu, na hayo ndiyo yanatengeneza maisha ya mtu mwenye ushuhuda mbaya, kwa sababu ikishaitwa kitu matendo, manake ni mfululizo wa sehemu ya maisha yake. Anaweza asiwe mzinzi lakini akawa ni muongo, anaweza asiwe muongo lakini akawa na usuda, anaweza akawa ni sehemu ya baadhi ya mambo ambayo yanakuwa yametajwa katika hiki kitabu. Kwa hiyo yale mambo anapokuwa anayaishi yanatengeneza shuhuda mbaya kwenye sehemu ya nini, ya maisha yake. Mungu atusaidie. Kwa hiyo tusiseme tu kwa sababu hawanioni au kwa sababu niko mbali na jamii ya watu ambao wanaweza wakajua aina fulani ya maisha, lakini elewa, maisha unayoyaishi huwa yana reflect watu ulionao pia. Yaani jinsi ambavyo tu unaishi, unaoweza ukaona tu kwamba unaishi, kuna vitu ambavyo ni matendo ya mwili unayaishi, unachukulia ni kawaida. Wanapopita wapendwa, unatulia, unajificha. Yale maisha sio kwamba yameishia hapo, lakini yanatengeneza shuhuda. Ndiyo maana kuna muda unaweza ukajificha vizuri ukafanikiwa, tukaenda pamoja na wewe kuhubiri Injili, alafu ukafika sehemu unahubiri kabisa, lakini ukasikia watu wanaongea nyuma kwamba na wewe naye ni mtumishi. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini? Je, ulikuwa unamwambia yale ambayo ulikuwa unayafanya? Hapana, lakini ni shuhuda ya sehemu ya maisha ambayo umekuwa ukiyaishi, ni matendo ambayo umekuwa ukifanyeje, ukiyaishi, ndiyo yanayotengeneza changamoto hata wakati wa utumishi wako kwa ambao ulikwisha kuyatenda, lakini kama uliamini na kuokolewa, Maana yake ulipewa nguvu nyingine, usiogope kusema. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa sababu utakapoanza kusema ndipo unapoanza kuyatengeneza maisha yako mazuri ya baadaye. Yesu asifiwe. Watu watainuka, wanaweza wakainuka wakasema, tutakuona unajifanya umeokoka, ngoja tuone, wewe tunakufahamu, tunajua moja mbili tatu, tunajua madhaifu yako, tunajua hivi na hivi. Lakini kwa kama umeamini, umepokea nguvu, nimekwambia ile nguvu inakutofautisha na mtu wa duniani. Kuna watu wanaokoka walikuwa ni walevi, kwa sababu anampokea Yesu, kuna kitu kinaingia ndani yake, kinaenda kubadilisha maisha yake kabisa. Ile kiu aliyokuwa nayo ambayo dunia ni ngumu kuamini kwa akili za kibinadamu. Wengine huwa wanasubiri kuacha pombe baada ya matatizo, aidha amekosakosa kufa ndo aache. Lakini wewe ile nguvu inapoingia ndani, maanake inakupa uwezo wa kuweza kuyatengeneza maisha yenye shuhuda nzuri. Kwa miongoni mwa watu ambao yamkini ulikuwa nao wataenda kutoa shuhuda kwa ajili yako kwa sababu ya matendo yako mazuri. Bwana asifiwe. Kwamba huyu tulikuwa naye kabisa, lakini baada tu ya kuokoka huku aliacha pombe na hatujawahi kumuona tena. Maanake kuna mtu mwingine atatokea, atajifunza, atasema ina maana kumbe kuna kitu cha ziada mtu anakipata anapomwamini Mungu. Bwana asifiwe. Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujitahidi kuyaishi maisha ambayo yatakuwa na shuhuda nzuri katika maisha yetu. Nimesema umuhimu wake ni mkubwa kwa sababu yana reflect au yanagusa hata maisha ya watu wengine huko nje. Leo tunaweza tukahubiri Injili na watu wakawa wagumu kweli kuamini, kwa sababu wakiangalia utofauti kati ya watu walioamini na watu ambao hawajaamini hawaoni, na kuna muda wanaona ni bora ambao hawajaamini hata wana roho ya uoga kuliko mtu ambaye ameamini. Ni kwa sababu ya matendo ambayo mtu anayafanya. Ni hatari. Bwana asifiwe. Ni hatari sana, ni hatari sana. Kwa tunayo sababu ya kuyaishi na kutengeneza maisha yenye ushuhuda mzuri, na ukiyatengeneza ile ni tunu. Nikisema tunu ni kitu chenye thamani sana. Hebu imagine umetengeneza maisha yenye ushuhuda mzuri kwa muda wa miaka 20, alafu unakuja kukosea kwa muda wa dakika moja, inaenda kuharibu shuhuda zako zote ambazo umezifanya kwa muda wa miaka 20. Ni hatari sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapoamua kuyatengeneza maisha yenye ushuhuda mzuri, usiingie kwa kujaribu. Sawa? Ukiamua kutengeneza maisha yenye ushuhuda mzuri, umeshaamua kutengeneza maisha. Usiwe na ile kujaribu kwamba acha nijaribu, acha nijaribu. Hapana. Dhamiria kuyaanza kuyaishi maisha yenye shuhuda nzuri, maisha yenye matendo mazuri, maisha yenye matendo ya kitabu cha Galatia 5:22. Bwana asifiwe. Na ikisha kuwa hivyo, endelea kukazia hapo hapo, kwa sababu ni hatari sana. Hata Biblia inasema ni hatari kubwa mno mtu akidondoka kutoka kwenye mikono ya Mungu. Kitabu cha Waebrania anasema mtu akishapokea Kristo akakionja kipawa cha Roho Mtakatifu, mtu huyo anapoanguka au anaporudi nyuma ni ngumu sana kufanya upya. Ndio inavyokuwa ngumu sana kurudi kwenye maisha ya matendo mema. Kama ulikuwa unafanya matendo mema kwa muda mrefu ukauona uzuri wake, Alafu ukaja ukakosea na ikaharibu kabisa sehemu ya maisha yako, ni ngumu sana kurudi, kwa sababu utakutana na vita kubwa. Hata wale ambao walikuwa wanakuamini hawatakuamini tena. Kuna muda unaweza ukatamani kutengeneza, umeshatengeneza na Mungu, unatamani kutengeneza uaminifu ule, yamkini ukatengeneza, lakini usirudi kwenye kile kiwango ambacho ulikuwa nacho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapoamua kuishi maisha yenye ushuhuda mzuri, usijaribu jaribu. Yaani kama umeamua, amua na uishi. Bwana asifiwe. Kwa sababu gharama zake sio rahisi kuzibeba, yamkini ukapotea kabisa. Yesu atusaidie. Amina. Sasa ziko faida za kuishi maisha yenye ushuhuda mzuri. Nitazieleza faida kuu mbili, alafu faida zingine nitazitaja. Nadhani wengi tunaelewa maisha yenye ushuhuda yana faida, lakini pia yana hasara. Leo mimi nitasema tu faida za kuishi maisha yenye ushuhuda mzuri. Maisha yenye ushuhuda mzuri, faida yake ya kwanza ni kuurithi ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa lengo la kutusaidia. Unaposema kwamba mimi nimeokoka au unapopokea neema ya wokovu, tunachokimaanisha kwamba Yesu anafuta dhambi zote ambazo ulikuwa nazo. Lengo au kusudi ni nini? Ni kwamba matendo uliyokuwa nayo awali, maisha uliyokuwa ukiyaishi zamani, zile shuhuda na vitu ambavyo vilinukuliwa, vilirekodiwa, ambavyo si sahihi, Yesu anavifuta kwa damu yake. Maanake mbele za Mungu unaanza kusomeka kwa mtu mpya, na kuanzia hapo ambapo unakuwa umeokoka, unaanza kutengeneza rekodi ya matendo yaliyo mema. Bwana asifiwe. Kwa ile rekodi ya matendo yaliyo mema yanaenda kutengeneza maisha yenye ushuhuda mzuri katika maisha yako. Ndiyo maana nikasema sio maisha ya kujificha, sio maisha ya kufanya watu walokole wasinione, kwa sababu athari zake ni kubwa. Unapofanya maisha yale kwa siri, kwamba mtu asinione mbele ya jumuiya ya watu waliokoka wananiona kuwa nimeokoka, lakini kuna vitu ambavyo mimi navifanya. Yesu anasema kile kitabu kitakapofunuliwa ni kitabu cha matendo uliyokuwa unayaishi. Bwana asifiwe. Kwa kama kuna vitu ulikuwa unavifanya nyuma, hujifichi, vimeandikwa. Ni heri ukaviacha, ukaomba Mungu uanze mwanzo mpya. Bwana asifiwe, ili utengeneze maisha yaliyo mema yatakayokusaidia baadaye. Kwa hiyo faida ya kwanza au faida kubwa ya kuyaishi maisha yenye ushuhuda mzuri, maisha yenye matendo yaliyo mazuri, ni kuurithi ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Tusome kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 29.
29 nasema, na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya njia ya jina langu atapokea mara mia na kuurithi uzima wa milele.
Bwana asifiwe. Yesu, lengo la kuacha, yamkini wanaweza wasiwe ndugu, lakini wakawa ni watu ambao ulikuwa ukiishi nao katika maisha ya dhambi. Kuna wakati walionekana kuwa ni msaada kwako, kuna wakati walionekana kuwa ni brothers, ni ukaka, ni dada. Sasa unapokuwa umeamua kuokoka, maana yake umeamua kutenganishwa pamoja na watu ambao wangerudisha maisha yako nyuma. Sasa kule kuamua kuacha vyote, kufanya nini kwa lengo la kumfuata Yesu, maanake wewe umepata neema ya wokovu. Sasa faida yake ni nini? Anasema utapata mara mia.
Mara mia, utapata ndugu mara mia, utapata kaka mara mia, utapata vitu vingi mara mia, lakini kitu kikubwa zaidi, maanake wewe una nafasi ya kuurithi ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa ni neema au ni matokeo ya maisha utakayoyaamua hivi leo, kwamba nimeamua kuyaishi maisha yenye utukufu mbele za Mungu, maisha yenye matendo yaliyo mema mbele za Mungu. Maanake nimeamua kupokea mara mia duniani, alafu nimeamua kuurithi ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuishi maisha yenye shuhuda nzuri, kitu kimojawapo kikubwa kabisa ni kuurithi ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Yesu apewe sifa. Amina. Tusome kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa 12.
Andikwa hivi: nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao.
Bwana asifiwe. Ni matendo ya mtu, sio utakayokuwa umeyafanya hapa sasa hivi. Hiyo siku watu watalia, watasema Mungu tusamehe. Wengine watasema tulifanya 1, 2, 3, lakini kwa sababu hawakutengeneza shuhuda zilizo nzuri, hawakuwa na rekodi ya matendo yaliyo mema, Yesu atawakataa. Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema tengeneza maisha yenye ushuhuda mzuri, tunamaanisha ni kwa ajili ya faida yako mwenyewe, sio kwa ajili ya faida ya mchungaji, sio kwa ajili ya faida ya wazee wa kanisa kwamba wakuone, sio kwa sababu ya watu au jamii ambao unakaa nayo hapa itakuonea aibu. Ndugu, hakuna anayekudanganya. Ukiamua kuishi maisha mazuri, ishi. Ukiona huwezi, acha. Lakini nikusihi, ishi maisha yenye matendo mema, kwa sababu unayo neema, unayo nguvu ambayo iko ndani yako. Sehemu ambapo kuna udhaifu inakusaidia, sehemu ambayo ungeshindwa inakupa nguvu. Jamani, watu wa zamani kabla ya Yesu kuja walizitamani dhama hizi kwa sababu waliiona hii neema ambayo sisi tunapewa. Leo unaweza tu ukaja ukapiga magoti ukamwomba Mungu ukaondoka. Mungu akafanya mambo makubwa katika sehemu ya maisha yako kwa neema. Lakini watu wa zamani walitumia nguvu zao, walitumia mali walizokuwa nazo. Leo tungekuwa tunaamua tu tunatoa sadaka za kuteketeza, wangapi wangekuwa na uwezo kila Jumapili kutoa mbuzi? Lakini unayo neema ya kwamba una uwezo wa kuja mbele ya madhabahu ya Mungu ukapiga magoti, ukalia, ukasema Mungu nisamehe, akakusamehe. Nimesema wa zamani walizitamani dhahabu, usizichezee. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Anasema ingekuwa ni heri Sodoma na Gomora wangeweza kuja kuvumilia huko, lakini wewe ambaye Yesu amekuja dhahiri, anajidhihirisha kwa namna ya kipekee katika maisha yako hivi leo, alafu ile tu kukubali tu kutengeneza matendo yaliyo mazuri kwa ajili ya kutengeneza shuhuda iliyo nzuri, ukashindwa. Mungu atutie nguvu. Bwana asifiwe. Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Yesu atamhukumu mtu kulingana na matendo yake. Kitabu cha Ufunuo nasema kile kitabu ambacho kitakuwa kimeandikwa, nikasema shuhuda ni nukuu au rekodi ya matendo ya mtu. Sasa hapa tunaongelea matendo ambayo wewe unakuwa umeyafanya, kwa sababu ndiyo yana maana kubwa katika maisha yako. Hayo ndio yatasimama kukutetea, hayo ndio yatasimama kuamua wewe unaenda wapi. Sasa unaweza ukasema mimi naenda mbinguni, lakini matendo yakakwambia hapana, wewe ulikuwa ni mwizi, wewe ulikuwa mkorofi, ulikuwa mtu wa chuki, ulikuwa mtu wa kulipa kisasi, ulikuwa ni mtu wa kuwaongea watu unawasengenya, ulikuwa ni mtu wa kuvunja watu moyo, ulikuwa ni mtu wa kutengeneza vidonda ndani ya mioyo ya watu. Huwa najiuliza sana, lakini Mungu anajua. Huwa najiuliza, hivi ikitokea ukamkosea mtu alafu ukarudi kutubu, Mungu nisamehe, nimekukosea, ukwenda kumuomba msamaha, alafu siku moja mkakutana kwenye hukumu, akasimama akasema, Mungu, huyu mtu nilimkosea sana, hakuwahi kurudi kuniomba msamaha. Hivi utajibu nini? Tunaposema tuwe na matendo mema, haihitaji aibu. Bwana asifiwe. Tusitengeneze makwazo tunayoyajua mbele ya mioyo ya watu. Kama kuna mtu umekosana naye nyumbani, kabla hujaja kutoa sadaka, rudi ukapatane naye, then urudi ufanye kutoa sadaka. Maanake Mungu wetu hataki tutengeneze vitu ambavyo vitakuja kutuletea shida baadaye. Kwa hiyo jiangalie katika kunena, jiangalie katika kuishi, jiangalie katika matendo, ili uwe na shuhuda iliyo njema. Na kama kuna sehemu umekosea, hebu muombe Mungu rehema na Mungu atakusamehe. Bwana asifiwe. Na kama unaweza kwenda kupatana na mshtaki wako, nenda kamalize tofauti zenu, utakuwa salama sana. Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Lakini jambo la pili, unapokuwa umeishi maisha yenye ushuhuda mzuri, unatengeneza kuaminiwa na Mungu. Sasa ile tuliyoisoma inasema mara 100 duniani, hapa inaweza ikakaa kwamba unatengeneza maisha yenye kuaminiwa na Mungu. Mungu akikuamini, Mungu akikuamini, utakuwa ni mtu tofauti sana. Lakini hakuamini tu hivi kirahisi, utaokoka, utamwamini yeye, utaishi. Lakini ile rekodi ya matendo yaliyo mema mbele zake inatengeneza uaminifu kwake na kuamini kweli huyu mtu amedhamiria. Na hapo unaweza ukaanza kuziona baraka, unaweza ukaanza kuona mambo makubwa ambayo Mungu akiyafanya kupitia wewe yakatengeneza shuhuda kwa watu. Tunajifunza mitume, tunajifunza jinsi ambavyo Mungu alikuwa akitumika pamoja nao, akifanya mambo makubwa kupitia wao. Hakuna sehemu ambayo inaonyesha kuna mtume aliasi, ukiachana na nani na Yuda. Manake Mungu alifika hatua akawaamini hawa watu, ndipo maana alifanya nao kazi. Bwana asifiwe. Kuna wachungaji, kuna watu wakubwa tunawaona wanasimama wanahubiri, kuna watu wanaomba, vitu vinaachia. Jamani, sio rahisi, ni gharama ya uaminifu ambayo mtu anakuwa ameamua kuifanya mbele za Mungu. Unaweza ukakuta mpaka amefika hapo sio chini ya miaka 20 au miaka 30 katika sehemu ya uaminifu, hajawahi kuwa na aibu. Kwa hiyo unapoishi maisha yenye ushuhuda au yenye matendo yaliyo mazuri, unatengeneza kuaminiwa na Mungu. Tusome kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, anza hapo mstari wa kwanza.
Mtu katika nchi ya Usi, Jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana saba.
Ishia hapo, rukia 8.
Sema ya kwamba kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Bwana asifiwe. Ametengeneza sifa nzuri jamani, mpaka Mungu anamsema, usije ukadhani wanadamu hawamsemi. Mpaka Mungu anajivunia Ayubu, maana yake wanadamu wanajua jinsi ambavyo Ayubu amekuwa mkamilifu. Kwa hiyo iko sababu ya kuyaishi maisha mazuri, iko sababu ya kuishi matendo mazuri, kwa sababu yanatengeneza shuhuda iliyo nzuri. Bwana asifiwe. Utaaminiwa na Mungu, Mungu atajivunia wewe na utakuwa sehemu kubwa ya Injili. Watu wengi wanaweza wakapona kupitia maisha yako. Watu wengi wanaweza wakaokoka kupitia maisha yako. Watu wengi wanaweza wakaamini Mungu kupitia maisha yako. Bwana asifiwe. Yesu apewe sifa. Vingine andika tu kwamba anakupa kufanikiwa katika haki. Unapokuwa na maisha yenye ushuhuda mzuri, unafanikiwa katika haki, unapata kibali katika mambo yote, katika mambo mengi utapata kibali katika mambo mengi. Watu wa dunia wenyewe sasa hivi wanatafuta mtu ambaye ni mwaminifu. Uaminifu ni tunda sehemu au ni tunda katika matendo mema. Kwa hiyo ni watu wanaangalia huyu ni mwaminifu. Kwenye uaminifu wataenda kuangalia shuhuda. Watu wanamsemaje huyu bwana? Ni kweli ni mwaminifu? Kwa wanapoulizana kuhusu wewe, manake wanaenda kuangalia rekodi ya matendo yako mazuri. Kwa kama ni mtu mwenye kuishi matendo mazuri, ni mtu mwenye kuishi mwenye shuhuda nzuri, maana yake wewe utakuwa na kibali mbele za watu. Bwana asifiwe. Lakini pia anakupa jamii ya watu sahihi. Unapokuwa mwaminifu, unapokuwa na matendo mema, usije ukadhani watu wenye matendo mabaya watakuwa karibu yako kirahisi, kwa sababu kama huongei uongo, watakwambia yule jamaa bwana, ukifanya naye dili yule haongei uongo, yule atakutaja tu, ukikosea atasema yule bwana sio muongo. Hivi ni nani tumpe hii nafasi? Wale watakuwa wa kwanza kusema hebu mpe fulani, kwa sababu yule jamaa rushwa haijui, yule jamaa uongo haujui. Ndo hapo tunasema utapata kibali. Kwa hiyo gharama ya kuyatengeneza maisha yenye matendo yaliyo mema, hasa kwetu sisi tuliomwamini Mungu tukapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, ipo mikononi mwetu. Ni kitendo cha kuamua tu leo kwamba niko tayari kuyaanza maisha haya. Kama kuna sehemu ulikuwa umekosea, Baba atasimama, unaweza ukaja ukamwomba Mungu msamaha na ukaanza upya. Kama hujawahi kumpa Yesu maisha, huwezi ukaishi maisha yenye matendo mema, kwa sababu ni vita, inahitaji nguvu ya ziada ambayo itaweza kusimama kwenye sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo usichelewe kutengeneza ushuhuda au kutengeneza rekodi ya maisha yaliyo mema. Ni bora leo ukaamua ukamkabidhi Yesu maisha ili ufungue ukurasa mpya wa matendo yaliyo mema. Bwana asifiwe. Yesu apewe sifa. Amina. Mimi namshukuru Mungu nimemaliza, lakini pia Tusiache kusalimiana. Bwana asifiwe. Lakini tuendelee kuishi katika Kristo, kwa sababu unapoendelea kuishi bado safari yako haijaisha. Kuendelea kutengeneza sehemu ya matendo yaliyo mazuri ili uje upate thawabu kubwa mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Amina. Funika macho na mshukuru Mungu. Baba, ninakushukuru wewe uliye mwema na mwaminifu wa haki. Asante Mungu uliye mkuu na mtakatifu mno, uliyetupa neema ya kujifunza kwa habari ya matendo yaliyo mema. Ninakushukuru e Bwana kwa sababu umenisaidia tu kusema na wala si mimi, kwa sababu ulisema kwamba utakaposimama wewe utakuwa pamoja nasi, na umesema na kanisa, umesema na watu wako. Matamanio ya moyo wangu ni kuona tunalisi ufalme wa mbingu, ni kutamani kuona tunapata mara mia duniani, ni kutamani kuona tuna shuhuda zilizo nzuri mbele ya jamii ya watu wanaotuzunguka. E Mungu, naomba utusaidie katika hili. Lakini ninashukuru kwa ajili ya kanisa lako, asante kwa ajili ya baba wa kanisa hili. Mungu, naendelea kuachilia baraka zako juu yao, mfalme wa amani, katika kila hatua na katika kila kitu ambacho Mungu wameamua kukifanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. E Mungu, usiwapungukie, bali ukapate kuonekania katika kila hatua. Ninakushukuru wewe kwa kunipa nafasi ya kusimama. Ninakutukuza na kukusifu na kukuhimidi, e Mungu.